Tupo katika mwezi wa mwisho wa mwaka, na mara nyingi tunapokuwa katika mwezi wa mwisho wa mwaka ni mwezi ambao pia unatukumbusha kuhusu tafakari ya mwaka ulivyokwenda. Wakati tunatafakari kwenye masuala ya kifedha na maendeleo, kama mwanasaikolojia ningependa nikuongoze katika tafakari zaidi ya kisaikolojia. Tupo ambao tunatembea na maumivu, maumivu ambayo pengine yalisababishwa na kupoteza wapendwa wetu, ama pengine ni maumivu yaliyotokana na mahusiano ama ndoa zetu kuvunjika, kusalitiwa, kupitia ukatili ama unyanyasaji wa aina mbalimbali, kukosa kazi ama kufilisika. Yote haya ni maumivu ama masuala yoyote yale ambayo yalituletea sisi kuwa katika majonzi. Masuala mazima yanayotupelekea sisi kuwa katika majonzi lazima yaache alama ya maumivu, na maumivu haya wakati mwingine yanatembea nasi. Hata wakati tumenyamaza, yenyewe yanajiinua. Wakati mwingine yanaonekana katika maamuzi yetu, yanakuja katika kumbukumbu yetu, lakini wakati mwingine yanajihusisha ama yanajiinua hata katika mahusiano yetu ya sasa. Niko hapa kukukaribisha utafakari ili kuweza kutafuta uponyaji. Na nikizungumza kuhusu uponyaji, simaanishi kusahau ama kufuta, bali ninamaanisha kuelewa, kukubali na kuanza upya. Hizi ni hatua kadhaa zitakazoenda kukusaidia katika uponyaji huu. Jua maumivu haya yanatoka wapi? Chukua muda wa kutafakari, kujiuliza, je, katika kipindi ulichopo kuna mambo ambayo yanakupa maumivu? Ama ukifikiria yanakukumbusha maumivu? Jua yametoka wapi? Je, ni majeraha yaliyotokana kwa sababu ya kupoteza mpendwa wako kama nilivyosema, ama ni maumivu mengine ambayo umebeba toka huko nyuma katika utoto wako, maisha na malezi uliyopitia, ama ni migogoro na magomvi umekuwa nayo katika mahusiano, katika ndoa, ama katika familia na wazazi wako, ama ni kwenye ile biashara ambayo ulikuwa nayo. Tambua kwanza haya maumivu yanatoka wapi. Kutambua yanakotokea ndio mwanzo wa safari ya kutafuta uponyaji inapoanza. Acha kupigana na maumivu haya na anza kuyasikiliza. Mara nyingi tumejifunza namna ya kupigana ama namna ya kutafuta uponyaji tunapokuwa na maumivu makali ya nafsi ni kujaribu kuyaficha, kujaribu kuyakwepa na wakati mwingine kujaribu kupotezea. Kufanya hivi hakumaanishi maumivu haya ama hisia hizi zinaondoka, la hasha, zinakuwepo ndani yetu, na kadiri zinavyojificha zitainuka, na zinaweza zikainuka hata kama namna ya ugonjwa ama katika mambo yetu mengine katika mahusiano na maisha na kazi zetu za kila siku kama nilivyokwisha eleza. Sikiliza maumivu haya na ili uweze kuanza kuyachakata na uweze kuyakubali. Kuweza kuangalia hisia zako ni zipi kutokana na maumivu haya. Yalikusababishia ama yalipelekea kuwa na hisia gani? Je, maumivu haya yanatokana na hisia zilizojengwa kwa maana uliona kama vile ulitelekezwa au ulionewa kama ulipitia ukatili na unyanyasaji mfano? Ama je, unajiona kama vile ulisalitiwa? Au je, unajiona hauko salama? Au unajihisi kama vile ulibaguliwa? Yanakupa hisia gani? Kwa sababu hisia hizi ndizo zinazokufanya unatenda sasa. Mara nyingi shida ama changamoto sio kile ulichotendewa, badala yake ni kile ambacho kiliingia ndani mwako na unavyokitafasiri sasa. Hicho ndicho ambacho kinacholeta changamoto. Na ukishafahamu hilo, ndio unaweza kuona sasa ni namna gani unaweza kutafuta msaada. Kuanza kubadilisha Tabia zile ambazo pengine ulijifunza ili kuendana na maumivu haya. Mara nyingi tunapokuwa na maumivu ya kihisia, tunatafuta njia mbadala za kutufanya sisi tuweze kujisikia vizuri ama kuweza kupata unafuu. Njia hizi zinavyokwenda kwa kadiri zinabadilika kuwa ni sehemu ama mfumo wa tabia zetu, lakini wakati mwingine hizo ndizo zinazoenda kutusababishia changamoto zaidi. Kwa mfano, inaweza ikawa kwamba ile hali ilikufanya ukawa ni mtu ambaye unakuza mambo, kwa maana una overthink jambo moja, unajaribu kulichambua kwa ukubwa na kwa upana wake, kwa sababu hutaki kupitia maumivu yale ama makosa yale ambayo uliweza kuyapitia. Kwa hiyo matokeo yake unajikuta katika kila kitu unakifikiria kwa ukubwa wake, mpaka wakati mwingine inakutisha wewe mwenyewe kufanya jambo ama kuanza tena. Inaweza ikawa ulijifunza kufurahisha wengine na kusahau furaha yako ya ndani. Unatenda zaidi kuwafanya wengine wajisikie vizuri ili wasikusaliti, ili wasikutendee ubaya na ili wasikutenge, kwa sababu ulishuhudia ulivyotengwa ambavyo iliweza kukusababishia maumivu makubwa. Wengine ni kutumia nguvu kubwa kuishi maisha ambayo si ya kwetu, kwa sababu tu tunataka kuwaonyeshea wale waliotusababishia haya maumivu kwamba tunasonga mbele, kwamba sisi tumefanikiwa ama tunajiweza ama ni watu tofauti, na badala yake hayo yanaenda kutuumiza zaidi. Pengine wengine tulijiingiza katika vilevi ikiwa kama sehemu ya kunyamazisha zile sauti na hali za maumivu ambazo zinakuwa ndani yetu, na hii imetupelekea kwenye shida na safari mpya ya kuingia katika ulevi ambao tunashindwa kuacha, inatupelekea kwenye magomvi ama inatupelekea zaidi katika hasara ya kifedha. Kwa hiyo mambo haya yote ni muhimu kufanyia kazi. Ama inaweza ikawa ni hasira ambazo hujui hata zinatoka wapi. Kwa hiyo hizi zimekufanya karibu kila mtu sio rafiki yako tena, kwa sababu wewe badala ya kujibu vitu baada ya kutafakari, mara nyingi wewe unakuwa ni mtu wa kukurupuka. Kwa hiyo angalia ni namna gani unaweza kubadilisha tabia hizi. Kufanya peke yako inaweza ikawa ni changamoto, kwa sababu kama nilivyoeleza, hii inaweza ikawa imeshakuwa sehemu yako ya maisha na unaweza usione shida iko wapi. Kwa hiyo kama unahitaji msaada wa watu ambao unawaamini wanaweza kukuongoza, fanya hivyo. Lakini kama pale unapoona unahitaji msaada kutoka kwa wataalamu wa saikolojia, nayo ningekushauri wewe uweze kufanya hivyo. Jambo lingine ambalo linaweza kukusaidia ni msamaha. Msamaha kwako wewe na msamaha kwa wengine. Swala la msamaha, hivi tunavyoelekea mwisho wa mwaka na pengine tutakutana na baadhi ya ndugu wa familia zetu ama na baadhi ya watu, hata kama hatutakutana nao, anza kufikiria ni namna gani unaweza kuwasamehe. Msamaha ni kwa ajili yako na sio kwa ajili ya mtu mwingine. Inakupa uafadhali wewe, inakupa uahueni. Ule mzigo wa kubeba watu wengine ndani yako, wa kubeba yale machungu, wa kubeba yale maumivu, yanakurudisha nyuma, na usikubali kuvuka nayo mwaka. Yaachilie ili uvuke mwaka ukiwa na moyo mwepesi zaidi. Samehe wengine, aidha kwa kuwaona na kuzungumza nao au hata bila kuwaona, lakini kwa kuwatangazia msamaha. Na jisamehe wewe kwa pale ambapo unafikiri ulitakiwa kufanya cha tofauti. Mwisho wa siku ninatamani na ninafikiri kama unapitia maumivu ya nafsi, kile ambacho utaona ni kwamba maumivu yale na yale yote ambayo uliyapitia hayaendi kuwa ni sehemu ya kufafanua utambulisho wako kwamba wewe ni nani. Hayo yataonekana kama sehemu ya mafunzo, yameshakwisha pita na yanaenda mbele. Ninaamini mbinu hizi kadhaa ambazo nimejaribu kuwashirikisha zinaweza zikawasaidia. Mwisho wa siku ni kujaribu kuona kwamba mwaka mpya tunaweza tukauvuka tukiwa na matumaini mapya zaidi.
Tukiwa na moyo mwepesi badala ya kubeba chuki, hasira, tukiwa na moyo ambao umesamehe badala ya kubeba watu wengine, tukiwa na uwezo zaidi wa kutafakari na kutoa majibu katika maisha yetu ya kila siku kuliko kila wakati kujikuta tunakurupuka ili kujikinga na maumivu mbalimbali kutukuta tena. Lakini tutaweza zaidi kujiamini sisi na kuamini wengine kadiri tunavyoweza kusonga mbele. Na yale ambayo tumeyapitia, maumivu yale hayataenda kufafanua utambulisho wetu ya kwamba sisi ni nani. Badala yake yatakuwa ni sehemu ya mafunzo katika maisha yetu na yataenda kutuongoza zaidi. Na bila shaka tutajisikia katika hali ya amani zaidi ya kihisia na kiakili. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kusikiliza zaidi kuhusu mada hii, hasa namna gani unaweza kutafuta uponyaji, lakini pia kuendelea kusikia zaidi kuhusiana na mada nyingine ambazo tutakuletea.